Katika jina la Yesu, kila roho ya huzuni na sonona tunaifungia nje kwa mamlaka ya jina la Yesu mwenye funguo za mauti na kuzimu. Sema nasi sasa na milele, kwa jina la Yesu Kristo, na heshima na utukufu na uweza na enzi na nguvu na mamlaka zina wewe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Pigie Bwana makofi mengi tena. Haleluya. Na ninaomba uketi katika kiti chako cha muujiza asubuhi ya leo. Kae katika kiti chako cha muujiza. Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise Team. Tungempigia tena Bwana makofi mengi kwa ajili yao. Wapendwa mabibi na mabwana, leo ni siku ya Bwana ya kwanza katika Majilio, yaani Advent, na neno kuu linalotuongoza linasema Bwana analijia kanisa lake. Bwana analijia kanisa lake. Na neno ambalo tumepewa kwa mujibu wa mwaka wa kanisa kutoka katika kalenda zetu za Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania KKKT ni kutoka kitabu cha Yeremia ule mlango wa 31 mstari wa 31 mpaka wa 34. Neno kutoka katika kalenda za mwaka wa Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania ni kutoka kitabu cha Yeremia ule mlango wa 31 na mstari wa 31 mpaka wa 34. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa la Mungu liseme amen. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku zile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Bali agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Wala hawatafundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, wakisema, mjue Bwana, wakisema, mjue Bwana. Kwa maana watanijua wote, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sintaikumbuka tena. Amen. Na hili ndio neno la Mungu. Kanisa liseme tumshukuru Mungu. Tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi, asante kwa ajili ya sana majira na wakati huu wa neema unatupa tena kusikia neno lako. Na mimi ninakusihi ulitume neno lako, nalo halitakurudia bure, lakini litatimiza na makusudi yake. Wabariki watoto wako walioko hapa na wale wanaoabudu nasi online na kwa njia ya radio. Asante kwa sababu neno lako ni upanga ukatao kuwili, neno lako ni nyundo ivunjayo mawe vipande vipande, na ukilituma neno lako halitakurudia bure, lakini linatimiza na makusudi yake. Wabariki watoto wako sasa na daima, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina, useme nasi. Kanisa la Mungu liseme amen. Alafu tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Wapendwa mabibi na mabwana, hii ni Jumapili ya kwanza ya Majilio, yani Advent, na tunaangalia juu ya ufalme wa Mungu unaojia ulimwengu. Na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema hii ambayo pia siku hii ya Jumapili imekuwa ni Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 12.
kama ambavyo nimesema pale awali. Na kwa namna ya kipekee inakuwa ni Jumapili pia ya kwanza katika mwezi wa 12 ambao umejaa sherehe nyingi, matukio mbalimbali ya neema na watu wengi pia wanasafiri. Lakini leo ni siku ya 28 ya mafungo yetu ya siku 40 ya kumalizia mwaka huu, tunapoomba pia kwa ajili ya mwaka ujao wa 2025. Wapendwa mabibi na mabwana, tumekuwa na ibada za masifu ya asubuhi na masifu ya jioni, na tumekuwa na neno kuu linalotuongoza katika mafungo haya, na tunamshukuru Mungu kwamba tunategemea kuhitimisha siku ya Ijumaa ya tarehe 13. Siku ile tunahitimisha kwa chakula cha Bwana, kwa sadaka maalum ya shukrani kwa kumaliza mwaka huu wa 2025. Lakini pia ni siku maalum tunapoombea pia safari kwa wale ambao watasafiri kwenda mikoani, kwenda nje ya nchi, wanaosafiri kuja Tanzania labda au kutoka Tanzania kwenda nje, kutoka nje kuja Dar es Salaam au kutoka Dar es Salaam kwenda nje. Tutakuwa na maombi maalum, na nakuomba sana tafadhali, save the date. Hakikisha umeweka ile kalenda yako vizuri. Ni tarehe 13 mwezi wa 12, Ijumaa, next week, ile wiki nyingine inayokuja. Tutakuwa na maombi, na tumekuwa na mfululizo wa ibada hii katika miaka 7 iliyopita. Kwa hiyo ninakuomba sana, hakikisha hausafiri bila kushiriki katika ibada hiyo. Ninakuomba pamoja na familia yako, tarehe 13 tutahitimisha mafungo yetu ya siku 40. Sasa wapendwa, hii ni Advent ya kwanza. Bwana analijia kanisa lake. Kitabu cha Yeremia ambacho tumesoma, tunayo mambo mengi ambayo tunapenda kuyaangalia. Jambo la kwanza ni juu ya agano jipya la kumjua Mungu. Agano jipya la kumjua Mungu. Tunaposema juu ya majilio, na katika siku hii ya kwanza tunazungumza juu ya kuijilia kanisa lake. Mungu anapoajilia watu wake katika majilio haya, ni habari za agano jipya linaloletwa na Kristo, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Yohana, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Kristo. Sheria na Torati zilikuja kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli zimekuja kwa mkono wa Kristo. Na hili ndiyo agano jipya. Neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Kristo. Katika mkono wa Musa juu ya Torati na yale ambayo Mungu aliyafanya kama alivyosema katika kitabu cha Yeremia kwamba agano lile la kale lililolifanya siku zile nikiwatoa Misri, na mtu aliyewatoa wana wa Israeli Misri walitolewa kwa mkono wa Musa. Hapo ndipo Torati na sheria na agano la kale lilipowekwa katika maisha yao. Na lile agano, Biblia inasema, ndipo Mungu anapoleta agano jipya katika maisha ya watu wake. Na haya ndiyo majilio ya agano jipya. Mabibi na mabwana, tunazo falsafa pana sana na hoja nzito za kitheolojia katika kitabu hiki cha Yeremia, lakini nitaangalia mambo machache. Nafasi haitoshi kuzungumza juu ya agano na nguvu ya agano katika majilio haya ya majira haya ya Advent. Lakini pia tunataka kuzungumza juu ya falsafa pana iliyopo katika vesi hii tuliyosoma ya kitabu cha Yeremia, pale Bwana aliposema wala hapatakuwa na mtu atakayefundisha mtu na jirani yake na ndugu yake kusema mjue Bwana, maana wote watanijua. Na mimi ninawiwa katika kichwa chetu cha mahubiri katika Adventi hii ya kwanza, lakini pia ni siku ya kusifu na kuabudu katika ibada hii maalum sana, na namshukuru Mungu amedhihirika hata katika sifa. Na kichwa chetu cha mahubiri kinasema katika kumjua Mungu. Katika kumjua Mungu.
Katika kumjua Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia, wala hawatafundisha mtu na jirani yake mjue Bwana, maana wote watanijua. Kumjua Mungu, katika kumjua Mungu, katika kumjua Mungu. Kwa bahati mbaya, Afrika mara nyingi tunajua laana, tunajua visirani vya kurithi, tunajua maagano ya kimapepo na yamefundishwa kwa msisitizo sana. Lakini kwa habari ya kumjua Mungu na nguvu zake ni mambo ambayo wakati mwingine tunapaswa kukumbushana kila mara katika kumjua Mungu. Hii ni falsafa pana sana katika kumjua Mungu. Na katika falsafa hii pana, nataka uangalie katika kitabu cha Petro wa pili, pengine nataka usome pale katika kitabu cha Petro wa pili ule mlango wa kwanza na mstari wa pili. Nataka kufafanua tu kujua hii falsafa pana ya siku hii ya leo. Kitabu cha Petro wa pili, waraka wa mtume Petro, waraka wa pili kwa mtume Petro, mlango wa kwanza mstari wa pili. Mlango wa kwanza mstari wa pili, Biblia inasema hivi: neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Lakini katika kitabu cha Hosea ule mlango wa 6, Hosea mlango wa 6 mstari wa 3. Kitabu cha Hosea mlango wa 6 mstari wa 3. Hosea 6:3, Biblia inasema hivi: nasi na tumjue, nam tukaendelee kumjua Bwana. Nasi na tujue, naam tukaendelee kumjua Bwana. Kutokea kwake yakini, kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujilia kama mvua ya vuli inyesheavyo nchi. Nasi tuendelee katika kumjua Mungu. Inaweza ukapata maendeleo makubwa ya kiuchumi, ya kifedha, ya kiinfluence, ya kisiasa, na maendeleo mbalimbali yanaweza kutokea duniani. Lakini katika kitabu cha Hosea anasema naam, tumjue nasi tuendelee kumjua Mungu, kumjua Mungu. Na ujumbe wangu asubuhi ya leo, siku hii ya kwanza ya Advent, nasema katika kumjua Mungu, katika kumjua Mungu. Wapendwa mabibi na mabwana, kumjua Mungu, kumjua Mungu. Unaweza ukaona ni sentensi ya kawaida, lakini si sentensi ya kawaida, ni sentensi iliyobeba hatima katika maisha ya watu. Henoko mtu wa saba toka Adamu. Henoko mtu wa saba toka Adamu alimjua Mungu. Alimjua Mungu. Mtu wa saba kutoka Adamu alimjua Mungu. Au kizazi cha saba kutoka Adamu alimjua Mungu. Na Biblia inasema Henoko akamjua Mungu, akaenda pamoja na Mungu, kiwango ambacho walikuwa na mahusiano ya karibu na mwanadamu wa kwanza ambaye hakuonja mauti ni Henoko, na mwanadamu wa pili ni Eliya. Kuna watu wanakoseaga wanasema Eliya ni mwanadamu wa kwanza ambaye hakuonja mauti. Wrong. Very wrong. Eliya ni wa pili. Wa kwanza Henoko. Katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 5 mstari wa 22 mpaka wa 24. Nataka usome pale.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 5 22 24. Mwanzo 5 22 24, Biblia inasema hivi: Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Metusela miaka 300, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Henoko ni miaka 365. Henoko akaenda pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Henoko akaenda pamoja na Mungu, Mungu alimtwaa. Kwa nini? Alimjua Mungu. Miongoni mwa wanadamu waliomjua Mungu ni Henoko. Na Biblia inasema hakuonja mauti kwa sababu ya kumjua Mungu. Wapendwa mabibi na mabwana, leo tunatembea na mauti kwa kiwango kikubwa sana kwenye maisha yetu. Vitu vingi vinakufa ndani yetu. Mahusiano yanakufa, ndoa zinakufa, lakini wanandoa bado wako hai. Miradi inakufa, vipawa na karama vinakufa, lakini wale waliokuwa na hiyo karama wapo. Influence zinakufa, majina ya watu nayo yanakufa, miradi, biashara na mitaji navyo vinakufa, tena kwa kiwango cha hali ya juu. Kwa nini roho ya mauti katikati yetu kwa kiwango hiki? Jambo la kwanza, tunaposema katika kumjua Mungu, katika kumjua Mungu kunaleta uhai na kuishi kwa mambo ambayo Mungu ametukirimia duniani. Unataka kuishi kwenye karama na kipawa, mjue Mungu. Unataka kuishi katika influence, sijui ulikuwa una influence ya kibiashara, tenda za catering, sijui ni caterer, unafanya kazi za mapishi kwenye masherehe, sijui MC washereheshaji, sijui mjue Mungu. Sijui ni mhubiri au ni mwalimu au ni mchungaji au ni padri, mjue Mungu. Katika kumjua Mungu utaishi. Ni mwanasiasa, ni kiongozi, unataka kuishi katika kalba, katika karama, katika utashi, mjue Mungu. Hilo tu, kumjua Mungu. Eliya, mwanadamu wa pili ambaye hakuonja mauti katika kumjua Mungu. Watu wengi wakaabudu sanamu, watu wengi wakaungana na Yezebeli, waganga wa kienyeji na manabii wakatoka kwenye manabii wengi waliokuwa kwenye unabii wakatoka kwenye madhabahu wakaenda kutoa unabii katika madhabahu za Baali, wakawa wachawi, wakawa waganga wa kienyeji, wakamwacha Mungu. Eliya akabaki peke yake, lakini akamjua Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, akaizuia mvua isinyeshe miaka 3.5. Akawaita hawa manabii waliogeuka waganga wa kienyeji. Najua ukizungumza watu waliokuwa kwenye madhabahu alafu wakaenda kuwa manabii wa Baali, na ukizungumza watu ambao wameacha kusudi la Mungu la ukweli na wakaenda kwenye mambo ya uchawi na kutumika katika vivuli vya kiuchawi. Sasa labda zamani ulipokuwa unasema hivyo watu wengi walikuwa hawaelewi, lakini sasa unayoyaona, tuletee nywele, tuletee kucha, nini kama sio mambo ya uchawi? Nini? Maombi gani ya kupeleka nywele? Na nywele unatajua leta za hapa, leta za pale, na kucha za miguu na kucha za vidole. How? Halo, hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Sasa Eliya akamjua Mungu. Ukiona maroho ya kichawi yanakuja kwenye madhabahu, yanavamia kanisa, makafara, maroho ya kiganga, maombi unayosikia, maibada ya ajabu ajabu yanayotamkwa huko ya ajabu ajabu. Nimesikia maombi fulani yalikuwa yanafanyika ya Ya kumwombea paka mweusi. Yaani unachukua majina ya mtu sijui chukua paka mweusi alafu unachinja kwamba tumechinja kisirani. Yaani maombi gani haya? Nimeona yakitolewa huko kwenye mitandao. Tena huko Afrika. Lakini ukiangalia yale ambayo Eliya alipigana nayo kama mtu aliyemjua Mungu na akataka Mungu ajulikane that time. Biblia inasema Eliya akawaita manabii wa Baali kwenye uwanja akawaambia na ijulikane hivi leo. Na maombi ambayo Eliya aliomba alisema na ijulikane hivi leo. Na kwa kuwa Mungu ni Mungu anayetaka kujulikana, akajulikana. Na ni maombi yangu asubuhi ya leo katika tunapomalizia mwaka huu wa 2024, leo ni siku ya kwanza ya mwezi wa Omega, mwezi wa mwisho, na ijulikane Mungu wako kwa jina la Yesu. Washindi wachache wangesema amina, halafu wangempigia Bwana makofi mengi. Piga tena, Yesu asikie. Haleluya! Kwa hiyo Henoko mwanadamu wa saba katika kumjua Mungu hakufa, na Eliya katika kumjua Mungu hakufa, akamdhihirisha Mungu ambaye alikuwa amedanganya, manabii wa uongo wamedanganya na kuwadanganya na kuwapotosha watu. Ni maombi yangu hata leo iwepo madhabahu ya Eliya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi wangesema amina kwa kumpigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Katika kumjua Bwana, katika kumjua Bwana, moja ya mambo ni nguvu ya uhai na uzima. Kumjua Mungu unakuwepo tu. Wakikusema watu, kwa kuwa unamjua Mungu utakuwepo tu. Wakukatae kwenye taasisi, kwa kuwa unamjua Mungu utakuwepo tu. Wakusengenya wanavyokusengenya, kwa kuwa unamjua Mungu utakuwepo tu. Oh my God, oh my God, oh my God. Waroge wasiroge, kwa kuwa unamjua Mungu utakuwepo tu. Wako wapi watu wanaonielewa hapa, wanaoweza kumpigia Bwana makofi mengi? Haleluya. Katika kumjua Mungu you will survive. Kuwe ni nyakati ngumu za kiuchumi, ziwe nyakati ngumu za kifedha, yawe ni mazingira magumu ya namna gani, lakini kwa kuwa unamjua Mungu utakuwepo tu. Na mimi nataka niwatangazie wale ambao wanafikiri unazima kesho, bado upo upo sana kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwenye hiyo karama bado upo upo sana. Kwenye biashara bado upo upo sana. Katika kumtumikia Mungu bado upo upo sana. Bado upo upo sana. Kwenye siasa bado upo upo sana. Kwenye uongozi bado upo upo sana. Waelewe, nimesema kwa herufi kubwa kutoka kwenye madhabahu, bado upo upo sana. Kwa nini? Wanao katika kumjua Mungu hatufi. Hata kama tukifa tungali tukinena kama akina Eliya, kama akina Henoko. Sema amina, haleluya. Lakini katika kumjua Mungu utakwenda mbali sana. Katika kumjua Mungu utakwenda mbali sana. Na mimi sina mashaka. Na waona watu wachache hapa, mtakwenda mbali sana. Kwenye karama na kipawa utakwenda mbali sana. Kwenye hiyo project ulioanzisha utakwenda mbali sana. Mimi naona ukienda mbali sana. Kwenye utawala na uongozi na siasa utakwenda mbali sana. Utaenda mbali sana. Oh my God, oh my God. Watu walimwangalia Henoko huyo hapo, wakamuona yule pale. Baadaye hawakumuona tena, mpaka macho yao na upeo wa macho yao hawakumuona tena Henoko. Na mimi nataka nikuambie, kuna wanaokuona hapa wanakuona leo, kuna wanaokuona wanakuona, lakini kesho na kesho kutwa hawatakuona tena, maana utaenda far away. Sema amina, halafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Hallelujah. Kabisa kabisa. Henoko akaenda pamoja na Mungu, hakuonja mauti. Ni maombi yangu, tumepigwa mno na mauti. Hii ni Jumapili ya kwanza ya mwezi huu wa 12. Tumepigwa na mauti ya vitu vingi vinakufa, mitaji, karama, huduma, Vipawa, yani unasikia hiki kilikuwepo mchungaji, ukiniambia nimeingia ingiaje kwenye haya madeni hata sijui. Nilikuwa na hiki lakini kimesha kufa. Nilikuwa na hiki lakini kimesha kufa. Ni maombi yangu Jumapili hii ya kwanza unapomalizia mwaka huu, upako wa Elia na upako wa Henoko na uwe juu yako kwa jina la. Wako wapi wanaosema amina hapa? Wanaosema upako wa Henoko na upako wa Elia, neema ya vitu kutokufa iende pamoja nawe. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya! Katika kumjua Bwana. Hebu mwambie jirani yako, katika kumjua Bwana. Katika kumjua Bwana. Mabibi na mabwana, katika kumjua Bwana, nasisitiza, hata kama kuna vifo vya halaiki. Yaani, unajua kuna vifo vya halaiki kama ilivyotokea ni bomu, au imetokea sijui ni gharika, au imetokea ni vifo vya pamoja kama hiyo pandemic, magonjwa yaliyokuwepo hapa juzi ya corona sijui COVID-19 na vitu vingine ambavyo vinaweza vikaja kwa ghafla kuigusa jamii. Majanga, ningesema majanga na pandemic zote ambazo zinaweza zikatokea mahali mahali. Lakini kile ambacho nataka kusema katika kitabu cha Yoshua ule mlango wa 2 mstari wa 9 na mistari mingine ukitaka kusoma, lakini mimi nitasoma mstari wa 9 tu. Yoshua mlango wa 2 mstari wa 9. Utakutana na mwanamke Rahabu kahaba. Rahabu kahaba akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele zenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi hii wanayeyuka mbele yenu. Basi niapieni. Mstari wa 10, maana tumesikia jinsi Bwana alivyokausha maji ya bahari ya Shamu na mbele yenu hapo mlipotoka Misri, tena mambo hayo mliowatendea wafalme wawili wa Waamori waliokuwa huko ng'ambo ya Yordan, yaani Sihoni na Ogu, mlioangamiza kabisa. Na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka, wala hakuna ujasiri uliosalia, wala haukusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yote kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini. Basi sasa nawasihi, niapieni kwa Bwana, kwa kuwa nimewatendea ihsani, na ya kwamba ninyi nanyi mtaitendea ihsani nyumba ya baba yangu. Tena nipeni alama ya uaminifu. Naishia hapa. Hiki ni kifo cha halaiki, kimetumwa na Mungu, janga la kitaifa. Lakini kuna mwanamke mmoja kahaba, anaitwa Rahabu. Ni kahaba, lakini yeye sio Myahudi, ni Mkanaani. Hajui habari za Ibrahimu wala Yusuf wala Musa wala Torati, hajui chochote. Lakini Biblia ninayosoma inaniambia alimjua Mungu. Akawaambia, ninajua ya kwamba Mungu anawapa nchi hii. I know your God. Hakumjua Mungu kama Mungu wake, alijua Mungu wa Waebrania, Mungu wa Waisraeli. I know your God. Najua Mungu wenu ni Mungu mwenye nguvu, na ya kwamba amewapa nchi hii muitawale, ameahidi. Sasa niulize, biashara ukahaba, mchanganyiko huu, biashara yake na kumjua Mungu wa wengine wapi na wapi? Lakini alimjua Mungu. Katika kumjua Mungu, Biblia inasema akawapokea wale wapelelezi, akawaficha juu ya dari, na kama vile haitoshi, akaona ashuke awaambie wapelelezi na usalama wa taifa ya kwamba watu hawa walishaondoka masaa mengi, walipita hapa na wameondoka. Akawaficha juu ya dari, akawaambia, niapieni kwamba saa mtakapokuja kuivunja ukuta wa Jeriko na kuiangamiza kabisa Jeriko, mtanisazia nyumba ya baba yangu na ya mama yangu wakiwa hai. Ngoja nikwambie, katika kumjua Mungu, ukimjua Mungu kama Yusufu alivyomjua Mungu, na wewe katika familia yako ukamjua Mungu, oh my God, ni maombi yangu kwenye familia yenu, hata usipokuwa wote, apatikane mmoja tu anayemjua Mungu. Ni mmoja tu.
We need even a one person from your family anayemjua Mungu. Mjue mateso yameisha, mauti imeisha, aibu imeisha, umaskini umeisha, magonjwa yameisha. Mmoja anayemjua Mungu. Kwa nini usiwe wewe kwenye ibada hii? Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Wangepunga mikono yao, sema amina. The surviving of family. Kama unataka familia isurvive, ni mtu mmoja anayeweza kumjua Mungu. Oh my God. Nasema mchungaji, unasema nini? Aliomba maombi hayo Ibrahim, malaika wa Bwana alipokuwa anapeleka janga la kiberiti Sodoma na Gomora. Ibrahimu akamwambia, tafadhali Mungu anisikilize, mara hii tu nitaomba. Je, katika nchi ile wakiwepo watu 50 wanaokujua utaangamiza? Anasema no, kwa ajili ya 50 nitauacha huo mji. Ibrahimu akapiga hesabu za haraka haraka, sijui alikuwa. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Unajua Ibrahimu akapiga piga hesabu akasema inawezekana wakapungua. Akamwambia Mungu, samahani, inawezekana wakapungua. Je, wakiwepo 20 utaangamiza mji wa Sodoma na Gomora? Akasema hapana, kwa ajili ya hao wanaonijua never. Ibrahimu akarudi akasema hapana Mungu, inawezekana wakawepo 10. Akamwambia hata hao 10 wakiwepo sitaipiga Sodoma na Gomora. Sema Hapana Mungu unisamehe, nitasema mara hii tu. Je, wakiwepo 5? Anasema hata wakiwepo 5 kwa ajili yao sitaipiga nchi. Anambia mara hii basi ni mwisho, na usimkasirikie mtumishi wako. Wakiwepo 3. Akamwambia hata kwa ajili ya hao 3 mji utasurvive. Kuna watu hapa Dar es Salaam mnalala mnaamka. Nawaambieni kuna watu wachache wanaomjua Mungu, ndio sababu mnaishi. Oh my God, oh my God, oh my God. Inua mkono wako mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Kama kuna mtu Rahabu kahaba akamjua Mungu, Wakanaani wote waliokaa Jericho hawajui, kaka zake hawajui, mama yake hajui, wajomba zake hawajui, mashangazi zao hawajui. Ni neema ya ajabu kupakwa na damu. Ni neema ya ajabu kumjua Bwana. Ni neema ya ajabu kumfahamu Mungu. Lakini Rahabu kahaba akamjua Mungu. Na nazungumza hoja yangu, falsafa yangu this morning, very simple, katika kumjua Mungu. Only that. Katika kumjua. Yani sitaki nikuchoshe na mambo mengi na falsafa pana, nitakupasua ubongo bure. Katika kumjua Mungu. Hiyo ndio hoja yangu ya msingi asubuhi ya leo. Rahabu kahaba katika kumjua Mungu akawaambia wale wa jamaa, nataka nyumba ya baba yangu na mama yangu wa survive, wabaki. Nimewabakiza ninyi na wale wabaki. Biblia inasema wakawaambia tuwekeane wa agano, wakafunga kamba nyekundu kwenye dirisha, na nyumba yake ilikuwa kwenye danger zone. Maana yake ilikuwa ukutani. Tetemeko linapokuja kwenye mji na kinachovunjwa ni ukuta wa Jericho. Nyumba zilizokuwa ndani kwenye ground ya afadhali, lakini ya kwake ilikuwa ukutani, danger. Na kusudi la Mungu ni nyumba yote na Jericho yote ivunjike. Na Yoshua amelaani ya kwamba Jericho haitajengwa mara ya pili. Na Biblia inasema siku ilipofika wakauzunguka mji mara 7, wanaangusha ukuta wa Jericho. Ule ukuta ulivunjika. Lakini pale kwenye nyumba ya Rahabu kahaba ambako familia yake alihifadhi, nyumba ile ilibakia pale, imepimwa na mainjinia wa mbinguni. Mtetemo wa kuangusha ukuta, mtetemo wa kuangusha majengo ya nchi nzima, lakini nyumba ya Rahabu kahaba ilibakia. Oh my God, ungenisaidia kumpigia Jehova makofi mengi, haleluya. Alafu nitazame usoni, niangalie macho ubaoni. Sasa hiyo nyumba iliyosalia katika Jericho ambako Mungu ni mkono wa Mungu unaenda kuvunja hiyo Yeriko na kuiangamiza, nyumba iliyosalia ni ya Rahabu kahaba aliyemjua Mungu, tofauti na wewe ambaye ni Mkristo uliyebatizwa. Kwa hiyo ukimjua Mungu kuna mambo ambayo yatabakia kwenye familia yenu. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Piga tena makofi mengi, Yesu asikie. Haleluya! Katika kumjua Bwana, katika kumjua Bwana, katika kumjua Mungu. Nawaambieni hivi leo, kuna wanafamilia mko hapa mnaishi kwenye lifti. Hawa walibebwa na lifti ya Rahabu kahaba. Lakini kuna wanafamilia hapa mmebebwa na lifti ya mtu mmoja tu ambaye amemtafuta uso wa Mungu katika kumjua Bwana. Ninyi mko kule kwenu leo, kuna nyumba, kuna maji, kuna umeme, mmesoma, mmeenda shule. Ni mtu mmoja aliyemjua Mungu. Katika nyumba ya Yakobo kulikuwa na vijana wengi 10 na ngapi, si 12, na wasichana. Lakini nyumba ya Yakobo mtu mmoja alimjua Mungu, anaitwa Yusufu. Kulikuwa na kaka yake mshenzi anaitwa Ruben, si ndio? Mzaliwa wa kwanza, mshenzi. Wamezaliwa na baba mmoja. Yusufu alikuwa na discipline ya kumjua Mungu mpaka anasema siwezi kufanya jambo hili baya nikamwacha Mungu wangu, kumtenda Mungu dhambi. I can't do it. Sasa wamezaliwa na baba mmoja, wanafanana kama kitenge cha mbagala, lakini tabia ni tofauti. Mtu mmoja anapoamua kumpenda Mungu na kumjua Mungu. Sasa kaka yake anaitwa Ruben, shenzi mkubwa. Akaenda akaoa mke wa Yakobo. Yaani baba yake alikuwa na michepuko yake. Sasa yule dogo akaangalia, akaona mzee mbona anazingua? Akaenda kwenye mchepuko wa Yakobo bwana. Baba yake akajua huyu mtoto ameenda tena pale kwenye mchepuko. Ameenda kula kidari ya wazee. Kwa hiyo Yakobo alipoambiwa akalani kwa lana, akasema Ruben ni mzaliwa wangu wa kwanza na limbuko za nguvu zangu, lakini kwa kuwa umevuka mpaka kama maji. Kwani nchi nzima kulikuwa hakuna watu mpaka unaenda kutafuta tena pale pale? Aibu gani ya kishenzi? Wengine mnaweza mkaunganisha like father like son, lakini mkubwa akosei. Baba yake akamlani, akamwambia ukubwa wako na atwae mwingine, Rubeni aishi asife. Kwa maana nyingine akapewa mbaraka wa kibarua, yani una survive from hand to mouth economy, from hand to mouth economy. Mdogo wake analisha dunia miaka 7. Wamezaliwa tumbo hili, wamezaliwa na baba huyu mmoja, mama tofauti tu. Huyu mtoto wa Lea, huyu mwingine mtoto wa Raheli. Yusufu mtoto wa Raheli, Ruben mtoto wa Lea, firstborn, na huyu mwingine mtoto wa Lea, mtoto wa Raheli wa kwanza. Wote ni firstborn. Firstborn. Na babu yao mmoja anaitwa Laban. A blood. Huyu ana uwezo wa kulisha dunia miaka 7 kwa sababu ya kumjua Mungu. Na huyu mwingine mshenzi alienda kwenye mchepuko wa babake, ana uwezo wa kula tu, hand to mouth economy. Na njaa ilipompata akaenda kwa Yusufu, wakabembea miaka mingi. Biblia inasema wakakaa Gosheni kwa sababu ya Yusufu alimjua Bwana. Katika kumjua Bwana mtu mmoja tu. Na hata katika kitabu cha Yeremia Biblia inasema nikatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka. Mama Kisasa, Mungu anatafutaga mtu mmoja kwenye hiyo familia, kule kwa kina Kisasa na kule Iringa, Singida na Iringa inaponeaga kwako. Mimi sinajua unabisha, mimi nakujua mama Kisasa. Pigieni dada yangu mama Kisasa makofi yanayoeleweka. Unaona Kisasa hazeeki. Hazeeki kwa sababu upo. Yaani kama upo ile ngoma ingeshapinda siku nyingi kama dawa ya mbu. Haleluya. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Kuna wanawake waombaji katika kumjua Mungu wamesimamisha waume zao.
Wanasimama. Yaani juzi tulikuwa tunatoka kwenye evening kwenye Friday prayer Ijumaa. Kukawa kuna baba mmoja mlevi anaendesha gari, sio ametoka baa gani. Yaani anaenda, sio barabara ya kwenda kwetu Tegeta inatengenezwa. Kwa hiyo anaenda, unaona yule ameshakufa, unaona marehemu yule, unaona anarudi. Nikamwambia watu kwenye gari, yule marehemu anaenda kuzimu na kurudi saa zote, mke wake ni muombaji. Yaani lazima amebeba kwenye lift ya maombi ya mke wake, anamuombea. Ndio maana anaenda, unaona huyo huyo anainuka anarudi. Anaenda, yani nikasema Mungu wangu, hebu naomba hata apaki mahali, labda apaki, lakini tuko nyuma yake. Mwisho mtu nafikiri kuna mama mchungaji. Mama mchungaji akaniambia, tuanze na kumwombea na sisi, manake akianguka huyu naye atatufungia barabara. Hata njia ya kupita tutakuwa hatuna. Tukaanza kumwombea. Kwa hiyo nafikiri tulikuwa tunasaidiana. Mimi namuombea, mama mchungaji anaomba na mke wake nyumbani anamuombea. Ngoma ilienda mpaka ikafika nyumbani, tukaona imekatiza kwao. Akasema asante Yesu, jina lako libarikiwe, unaishi. Mlevi chakari. Kuna watu ambao lifti. Kuna wabibi walisimama kwa madhabahu na maombi. Kuna wamama walitumika kanisani siku na mchana. Kuna watu waliimba kwenye kwaya. Kwa naongea na familia moja hapa, naambiwa kuna bibi mama ambaye amefundisha Sunday school kwa miaka 65. Miaka 65 anafundisha Sunday school. Paka anakufa na umri mkubwa anafundisha Sunday school. Unafikiri watu waliowaandaa wakawa watu wengine wamekuwa wachungaji kupitia kwenye mikono ya yule mwalimu aliyefundisha Sunday school. Hiyo baraka haiwezi kuisha kwenye familia hata kidogo. Na hata nikiangalia watoto wake na wajukuu naona wakibarikiwa. Mko kwenye lifti. Bwana asifiwe. Unabebwa na lifti tu. Kuna vitu ambavyo vilifanyika kwenye familia. Sasa kinachonitia moyo katika kumjua Bwana, haijalishi ni dhambi ya namna gani umefanya. Huyu alikuwa kahaba, kahaba Rahabu. Lakini katika kumjua Bwana, kumjua Mungu, katika kumjua Mungu, familia ikasurvive, wakaishi, hawakufa na mauti ya halaiki. Ni maombi yangu awepo mtu anayemjua Mungu. Na ikitokea familia hakuna mtu anayemjua Mungu, mtaanza kutoana kafara nyie kwa wenyewe, wenyewe kwa wenyewe. Mdogo atamwahi mkubwa, mkubwa atamwahi mdogo. Mimi niliwahi kwenda kwenye usharika mmoja nikiwa mwinjilisti. Sasa nimehubiri, nimechoka kabisa. Mkutano wa injili ulikuwa unachosha miaka ile ya 90. Mchungaji wa usharika ule, mchungaji ameokoka, akaniambia, mwinjilisti, hautapumzika. Alafu kulikuwa ni mwezi wa 7 huko kwenye huo mkoa, kulikuwa ni wakati wa majira ya mvua. Kwa hiyo kuna baridi na kuna mvua na nimeshachoka. Ananiambia hautalala. Tuna msharika wangu ametolewa hospitalini, alikuwa mahututi huko KCMC, wamemtibu kwa muda mrefu, amekaa kwa muda mrefu, lakini sasa wamemrudisha nyumbani. Na amekuja anaomba huduma ya kichungaji ili afe salama. Nikamwambia mchungaji, rohoni nasema wachungaji hawa jamani. Nikamwambia mchungaji, kwani hatuwezi kwenda? Akasema ni leo leo. Nikamwambia asante mchungaji. Tukavaa mabuti pale, tukaanza kutafuta huko kwenye mamigomba, tukaenda kwenye hiyo familia. Tulipofika tumebeba na sakramenti ya meza ya Bwana. Tulipofika mchungaji akajitambulisha. Sasa huyo mgonjwa yuko chumbani, sisi tumeshukia sebuleni, lakini akiongea hakuna ceiling board, tunasikia. Ni wa kubeba na machela na mtu wa kubeba hayupo, lakini anaandaliwa ili tuingie chumbani. Akaambia mchungaji, bora umekuja, naona kama nakufa na nini na nini na nini. Sasa tukaenda ndani. Tukapelekwa chumbani mahali alipolala hapo kwenye kitanda. Amevimba, yani najiuliza ni binadamu gani kama pipa, yani amevimba hivi. Sasa lakini anaongea. Nikamuuliza. Sasa mchungaji akasema, tunashukuru Mungu, tuna mkutano wa Injili, Unaendelea kwenye usharika. Mimi nilipoona alivyovimba hivi, amevimba kama pipa. Oi, nikasema niache. Nitaanzia wapi? Lakini mchungaji kama alinisikia rohoni, akaniambia, akanitambulisha kuna mwinjilisti ametoka Dar es Salaam, mhubiri wa Injili, huu ni mkutano unaendelea, leo ni siku ya 5, siku ya 7, na atakuwa pamoja nasi. Nikasema alete baraka kwenye nyumba yako. Kabla ya mambo yote, kwanza karibu mgeni, karibu mwinjilisti uongee naye. Naanzia wapi? Nikamtazama, nikamwambia samahani. Roho wa Mungu akaniambia nimuulize, kabla ya wewe kuugua hivi, ni kitu gani ambacho umekifanya ili tunapokuombea kuwe na impact, lakini pia unapopokea sakramenti ya meza ya Bwana moyo wako uwe umepata nafasi. Sema mtoeni mke wangu nje na watoto, tukawatoa nje ili atuambie. Miaka ya 90, unajua alituambia nini? Akaniambia, mchungaji, kilichotufikisha hapa sisi ni uchawi. Nikamwambia kakuroga nani? Akaniambia sijui nimejiroga mwenyewe au tumerogana. Namuuliza ama umerogana nini kimetokea? Akaniambia kaka yangu tumezaliwa wawili tu. Kaka yangu alikuwa ananiroga sana sana, kila amefunga miradi yangu, maisha yangu, nimefungwa kwenye mauchawi, kila siku ninapata mateso. Sasa na mimi nikaenda mahali, mwenyewe ananiambia sasa, si tuko na mchungaji? Kama na mimi nikaenda mahali kwenda kuchungulia. Lakini nilipochungulia nikakuta ni kaka yangu, roho ikaniuma sana. Na mimi nikachukua kitu nikaja nacho. Lakini tulipofika tukaitisha kikao cha ukoo kwamba tuapizane, mtu atakayeenda kinyume cha mwenzake basi tambiko na apizo limpate. Ananiambia tukaapizana, mchungaji, apizo baya la namna gani? Anaambia tulichimba kaburi kwenye shamba langu na shamba la kaka yangu hapa. Kwa hiyo nusu kaburi liko kwa kaka, nusu kaburi liko kwangu. Tukachimba kaburi, tukachinja mbuzi wawili, kila mtu akatoa mbuzi kwenye boma yake. Sikiliza hilo apizo. Tukaweka mafiga na sufuria kule kwenye kaburi, tukachemsha nyama, alafu tukashuka kule kaburini tukajiapiza mimi na kaka yangu kwamba atakaye mroga tena mwenzake. Unajua hizo ngoma zimepimana. Ndio nakwambia madhara ya kutokumjua Mungu hayo. Yaani wamepimana, ili ilikuwa ndio ya mwisho kwamba jamani sasa basi tumesharogana sana, basi tuishie hapa kwa leo. Yaani mchezo uishie hapa. Akasema atakaye kuja tena kumroga mwenzi, basi kaburi hili litakuwa nyumba yake na atazikwa katika maumivu makubwa. Kwa hiyo anasema wakamaliza kutoka kule kwenye kaburi na ile nyama wakala, wakapizana mle, lakini sufuria na mwiko na vitu vyote na mafiga na the rest, zile nyama, ile nyama haikuliwa na mtu mwingine, walikula wawili tu, na the rest wakafukia mle kwenye kaburi, na tumbo la mbuzi wale wawili wakafukia mle. Kwa hiyo akasema ikitokea mtu amemgeuka mwenzake atapooza, dalili zitaonyesha atapooza kuanzia hapa kwenda mpaka kwenye wayo wa mguu, lakini kichwa kitabakia. Wakafukia, wakawekeana agano na hizo dalili za kuvimba na vitu kama hivyo. Sasa kaka yake akaanzwa, akavimba, akafa. Sasa amebaki mdogo mtu, na yeye anaona anakufa, lakini anakufa bila kutubu kwa mchungaji. Kwa ametuita kwa ajili ya toba. Na akaeleza hayo, akasema sasa, nikamwambia sasa wewe kama huku kaka yako alirudiwa, alienda kweli akaenda akarudiwa na akafa, wewe si haukwenda? Anambia hata nilikuja kwenda. Kwa hiyo huu ni mshahara wangu. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo mchungaji, tumeapizana, lakini naomba Mungu anisamehe Na naomba unipe chakula cha Bwana, usiniombee kuishi kwa sababu sitaishi, kufa nitakufa tu. Kwa kuwa ni agano baya mno la kaburi, hatuwezi kurudi nyuma. Kaka yangu ameshakufa na mimi nitakufa tu. Kwa hiyo hata kule KCMC niambia mtakula hela zangu bure, nirudisheni nyumbani nikafe. Okay. Tukamwambia sawa. Tukamuongoza sala ya toba kwanza, tukamrudisha kundini. Alafu mchungaji akatoa sakramenti ya meza ya Bwana, tukamuombea. Tukamwambia Mungu wetu ni Mungu anayesamehe dhambi. Kwa kuwa umemjua Mungu utaishi. Akasema hata sio rahisi. Ushamwombeaga mgonjwa mbishi, ametenda dhambi mpaka anajua kufa sasa ni halali yangu. Kwa hiyo tukamwambia utaishi. Tukaondoka, tukarudi nyumbani, tukaendelea na mkutano, nikamaliza. Miezi mitatu baadaye, hajafa bado. Miezi mitatu baadaye ameparalyze. Uvimbe ule ukaanza kupungua, lakini si kwamba ana nafuu. Miezi mitatu baadaye kukatokea kiroboto kwenye kitanda chake, kwenye godoro. Kiroboto kikang'ata hapa kwenye uti wa mgongo. Nyi! Hakuwahi kusikia maumivu, lakini akasikia kwa mara ya kwanza. Mungu alipeleka daktari bingwa kiroboto. Mungu jamani, pigieni makofi yanayoeleweka. Sio lazima upelekwe India. Mungu akituma daktari kiroboto, sawa. Wachaga wa Marangu. Kiroboto kang'ata hapa kwenye uti wa hapa. Nye! Kisawa sawa, akashtuka. Kikang'ata tena. Anasema kusikia nasikia, lakini mkono nani atanisaidia kuondoa kiroboto? Kikang'ata tena. Anasema kikang'ata tena. Nyie hamjui viroboto, sasa mmekulia mjini. Wachache tunajua ambao ni library ya Afrika. Sisi ni mabaki wa Afrika bwana. Hebu punga mkono kama kuna mabaki. Wako wapi wanaojua kiroboto na kinavyong'ata vibaya? Wachache ndio mabaki ya Afrika sisi. Ninyi mnajua viroboto mtavijulia wapi? Mkulia Masaki, Michael Chen. Siku hizi Michael Chen haitwi tena Michael Chen, inaitwa Michael China. Shauri yenu. Halo? Kiroboto kikang'ata tena. Akasema, akaita mke wake mara ya kwanza aje amsaidie. Mke wake alikuwa mbali, hakuja. Akaita mara ya pili, hakuja. Mara ya tatu yani akang'atwa tena vibaya mno. Akasema ningekuwa na mkono Mungu kama zamani ningejikuna mwenyewe, lakini siwezi. Akang'atwa tena, akainua mkono huo ukaenda. Akaona akapiga yowe. Mke wake alikuwa huko kwenye shamba huko mtoni huko anatafuta chakula cha ng'ombe. Akapiga yowe. Akapiga yowe ya pili, akapiga ya tatu. Akaona ameketi, akaona anaondoka, akasimama, akatembea, akapiga yowe zaidi. Sasa majirani kwa kuwa wanajua nyumba ile ina mgonjwa na tayari yowe imeshapigwa kavu ya kiume, na mke wake amesikia kule, mke wake akaamini kuna mtoto, kuna jirani mwanaume amekuja amekuta ngoma azaitie mgima mgima wasambaa wanasema, au marehemu ameitwa. Yule kule mama ye, na alikuwa na sauti, piga yowe inayoeleweka. Mama anapiga yowe na mume wake anaongezea yowe huku ndani. Mume wangu umeniacha, umeniacha. Hivyo anapiga mayowe, anakusanya migomba huko, anakusanya masago yowe ya kutosha. Majirani wakapokea yowe. Mgonjwa sasa ameondoka kule ndani kitandani, amejisogeza, amepiga yowe na ile furaha anavyoona anatembea, mwisho amezimia kwa furaha. Na ameenda kuzimia kwenye mgomba, kwenye shina la mgomba. Hapo ndipo ngoma imeenda kuzimikia, imepumzika kwanza. Haja rest in peace, ila tu ame relax in heaven. Ayayayaya. Wakapiga yo kijiji kizima wakakutanika sasa.
Unajua yowe zinapigiwaga nje. Wamepiga yowe, wamejivurunda, wamejivuruga, watoto wamelia. Alafu sasa wakaingia ndani, marehemu hayupo kitandani. Angalia marehemu chini ya uvungu hayupo. Angalia marehemu hapa. Yowe ya pili ikaanza, hayupo, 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 ameibiwa. Alafu kelele zilivyozidi, marehemu akapata ufahamu. Akazinduka, akainuka, akasema yeleui. Wale wewe kuanzia mke wake alipotimua mbio, hutaamini kama alikuwa anamlilia marehemu. Jamani, msikimbie. Asema hapana, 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 wote wote wote. Hao watu wote wametimua mbio, wote wametawanyika within a second. Kwa nini? Marehemu yuko hai. Kukawa na kibarua cha kuita. Bahati nzuri kelele zile na mchungaji akaja akaombewa. Yule jamaa mpaka kesho ni mzima, hajambo kwa Bwana. Haya ni madhara tu. Katika kumjua Bwana kunaleta wokovu katika nyumba na katika familia. Na tangu wakati ule akasema mimi na ushirikina basi, na ameishi even today, anaishi na watoto wake wameona baba yao akiwa anaishi. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Wapendwa, katika kumjua Bwana, katika kumjua Bwana, nafasi haitoshi, ningeongea juu ya vijana wanne, vijana watatu, Shadrach, Meshach na Abednego, katika kitabu cha Danieli mlango wa 3 mstari wa 24 na wa 30. Ukisoma Danieli 3:24-30, habari za vijana wanne wanaomjua Mungu. Katika kumjua Mungu, Nebukadneza akawasha moto, akauongeza kama moto wa kuyeyusha vyuma, moto wa gesi ulioongezwa mara 7 ya moto wa kawaida. Alafu akawatupa vijana watatu ndani ya moto, Shadrach, Meshach na Abednego. Katika kumjua Mungu. Katika kumjua Mungu. Biblia inasema walitembea ndani ya moto, wanasikia baridi ndani ya moto ulioongezwa mara 7. Kwa nini? Katika kumjua Bwana. Na Biblia ninasoma inaniambia, ndipo mfalme akachungulia ndani ya moto, akawaona watu wanne. Akasema, hatukuwatupa humo watu watatu? Mbona naona wanne? Na huyo mmoja ni kama mwana wa miungu? Ni kwa kuwa Mungu aliyeenda na Yusufu gerezani ni Mungu aliyeenda pamoja na hawa vijana wanne. Unapomfahamu, unapomjua Mungu, Mungu anaendaga na wewe kila mahali. Iwe ni kesi mahakama kuu, Mungu ataenda pamoja na wewe. Kwa nini Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu, Ayubu ambaye aliharibikiwa vitu vyake vyote vikaisha, lakini alibaki katika kumjua Mungu. Na ndipo Ayubu akasema, najua kwa hakika mteteaji wangu yu hai. Oh my God, oh my God, oh my God. Pigie Bwana makofi mengi. Katika kumjua Mungu, katika kumjua Mungu. Ayubu anasema katika kitabu cha Ayubu 19:25 mpaka 27. Nitapenda kusoma hiyo mistari michache. Ayubu 19:25 mpaka 27. Nataka kusoma tu. Biblia inasema hivi, lakini mimi najua, I know that I know that I know that I know, I must know. Mimi najua, tena ninajua, kwa hakika ninajua, kwa vile ninajua, tena ninajua mteteaji wangu yu hai. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Ehe. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipo na mwili wangu nitamuona Mungu, nami nitamuona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Mtima wangu unazimia ndani yangu. Kumjua Mungu. Najua, nataka ujue, kisha ujue na uelewe, tena ujue ya kwamba Mteteaji wako yu hai kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi, haleluya. Na Ayubu alibarikiwa tena. Ni kisa cha mama mmoja mjane, alifiwa na mume wake, alikuwa na watoto 7, na mtoto wa kwanza katika hao 7, mtoto wa kwanza alikuwa darasa la 3, hivyo miaka ile ya zamani. Kwa hiyo hao wengine kuna mapacha, hao wengine kuna waliozaliwa mmoja mmoja, lakini wako 7. Mama akapata vita baada ya mume wake kufa. Alikufa na accident, aliangukiwa na mti wakati wa masika. Anapita, mvua imenyesha, radi, mti ukaanguka ukamuua, kafa akitoka shamba. Na mama ni kijijini, akabakia na mawifi ambao ni mashangazi wa watoto wale na mashemeji, wanataka shamba. Wakamtendea kwa ukatili wa hali ya juu. Yule mama akateseka na watoto, mwaka ukaisha. Wakati mwingine nyumba inachomwa, unaenda shamba, ukirudi unakuta nyumba imetiwa kiberiti. Unawacha vitu ndani, ukija unakuta unga umechukuliwa, maharage, mahindi, vita, uchawi na kila aina ya vita. Akachoka kama mwanadamu. Alisurvive mwaka wa kwanza, wa pili kabla hujaisha. Asubuhi wale watoto wameamka wakakuta mama yao amejinyonga, amekufa kwa uchungu wa kudhulumiwa shamba na manyanyaso katika nyumba za watu. Amechoka. Kaka yao mkubwa akatake responsibility, akaacha shule, akaanza kufanya vibarua ili awasaidie wadogo zake, madaftari, chakula. Ndiye amebaki mkubwa, kwa hiyo hakwenda shule. Na huko anapambana na baba zake wakubwa na wadogo kwenye familia. Unajua kwenye familia kuna magaidi eh? Mnaweza mkahangaika na magaidi wengi mnatafuta huko duniani. Kuna magaidi kwenye familia. Na wanaonekana kwa macho hata ukiwa hai. Unajua tu huyu ni mdogo wangu, lakini kama sipo hataweza kumuona mtoto wangu. Unajua ni gaidi. Na nakuombea Mungu akupe maisha marefu. Sema amina. Maanake watoto wako hawana mtu wa kuangalia usipokuwepo. Basi yule kijana akapambana, hakusoma. Wale watoto wa mjomba, wa shangazi wamesoma, watoto wa baba mkubwa, wa baba mdogo, watoto wa mashangazi zao wanasoma. Yeye hakusoma, anafanya vibarua vya kuwasaidia wadogo zake. Wakasoma wale wadogo zake kwa shida ya vibarua. Kaka yao anapasua mawe, anapasua kuni, anafanya vibarua vya shamba. Lakini ananiambia kukatokea mkutano wa Injili, akahubiri mhubiri katika kitabu cha Ayubu, lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai na hatimaye atasimama juu ya uso wa nchi. Sema huyo mhubiri alitoka Kenya, akahubiri sana siku ile, na katika mahubiri nikaokoka, nikaanza safari ya kumjua Mungu. Nikaishi maisha ya sala, maisha ya ibada, kanisani, kutumika, mwalimu wa Sunday school, sijui kwenye fellowship, sijui kwenye kwaya, na huku nafanya vibarua. Shule iliishia hapo darasa la 5. Sikuweza kufika darasa la 7. Lakini anasema mstari wangu ni huu, lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai. Leo tunalala na njaa, lakini mimi ninajua mteteaji wangu yu hai. Kaka kila siku baba mkubwa anasogeza upande huu, baba mdogo anasogeza upande huu. Mwisho akabakia na kikorido. Kikorido. Shamba limeondoka. Ni kesi kila siku mahakamani. Yeye anatembea anasema, lakini mimi najua mteteaji wangu yu hai. Baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, mimi nitamuona Bwana. Kuna siku nitamuona Bwana. Kuna siku nitamuona Bwana. Katika kumjua Bwana. Kifupi, wale wadogo zake aliwasaidia wakaenda. Leo ni an international family. Mtoto wake mmoja, mdogo wake mmoja yuko Geneva, mwingine yuko watatu wako Marekani, raia.
Hata nilienda wakanipokea. Na yeye mwenyewe amebaki. Lakini nikikuambia hapa leo, Mbeya ana ekari 20,000 analima mchele. Walinyang'anya vikorido vya ardhi. Ardhi nyembamba. Mungu amempa kumiliki. Leo analima alizeti Singida zaidi ya ekari 10. Yule ambaye hakufika darasa la 7 ana mashamba, ana mashine, analima kilimo cha kisasa, amejenga, ana maisha, lakini mpaka kesho ni mtu wa sala na kutafuta uso wa Mungu, maana anajua mahali Mungu alikomtoa. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Katika kumjua Bwana. Leo ni an international family. Yeye yuko hapa, wengine wako South Africa, wengine wako huku. Ana mashamba amenunua, yani ana maekari. Anaambia yani mimi ninafanya kila ninachoweza kufanya. Nikamwambia sasa ulipata wapi hela za hizo biashara? Ananiambia nilipoona sina cha kufanya kijijini, nilikwenda kwenye huko Mirerani, nikatumbukia kwenye mashimo. Kwenye mashimo Mungu akanipa hela, nikapata Tanzanite. Hata kama nilipata punje, lakini kutoka hapo nikawekeza, na mpaka leo ana migodi mikubwa ya dhahabu, ana migodi mikubwa ya Tanzanite, anashughulika na kilimo, ameajiri, yuko kwenye transportation, ana masemetery, anakwenda huko Kigali, Rwanda, si wapi. Ni billionaire, amewekeza. Lakini kutoka darasa la 5, mteteaji wangu yu hai. Na mimi nataka nikuambie mteteaji wako yu hai katika kumjua Bwana. Pigie Bwana makofi mengi, na ninaomba usimame mahali ulipo tafadhali. Naomba usimame katika siku hii ya Bwana ya kwanza katika Majilio, Advent ya kwanza. Naomba usimame mahali ulipo. Nataka kuomba na watu wachache hapa. Wachache ambao wanasema, mchungaji, katika hii Advent ya kwanza katika kumjua Bwana, ninahitaji mambo ya kipekee katika maisha yangu. Nina malengo, kuna mahali ninafika. Huyo Mungu wa Henoko na Mungu wa Eliya, nawe Mungu wangu leo nataka kutoka ndani niishi katika kumjua Bwana kama nyumba yangu itakavyotendewa, kama nyumba ya Rahabu kahaba, kama nyumba ya Yakobo, Yusufu. Na unaona kuna mahali ambako haukwenda sawa sawa, miezi 11 imeisha na huu ni mwezi wa 12 tarehe 1 leo. Unataka kwa namna ya kipekee nguvu ya Mungu tena kwa upya iguse maisha yako katika kumjua Bwana. Njoo hapa mbele kwa haraka. I have to pray for you. Lakini pia nataka niombe wakati unapokuja hapa mbele, njooni. Lakini pia nataka niwaite watu wachache ambao ni mboni ya jicho katika familia. Wewe ndio umemjua Bwana katika hiyo familia, na kuna vita vingi vinainuka kupiga hali yako ya kiuchumi na fedha. Unapigwa watoto shuleni, unapitia.